Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Na uhali gani shabiki wa Simba, uhali gani mwanasoka mwenzangu, na nikualike tena leo kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Kipindi hiki kinapatikana maalum kwenye YouTube account yetu kama Simba SC, lakini pia kwenye application yetu ya Simba. Mimi ni Khalid Mhina, mwenyeji wako humu ndani, lakini leo Kindakindaki imenoga, imechangamka kwa sababu leo siko peke yangu humu ndani. Naam.
Ya, mimi ni Karen Fulgence. Kwa pamoja tutakuwa tukishambulia taarifa zote tulizokuandalia kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki.
Kubwa zaidi ambalo litakuwa linatokota ambalo linagonga vichwa na masikio ya watu wengi sana Tanzania na kwingineko East Africa ni swala zima la Simba Day kwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ni vumbi katika uwanja wa Taifa. Bila shaka kushuhudia Simba Day.
Ndio. Kabisa yani.
Simba Day mwaka huu inakuja kivingine zaidi, lakini pia kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya EAG Group Mr. Imani Kajula, ambao hawa EAG Group kwa kushirikiana na Simba Sports Club ndio waandaji wakubwa wa tamasha hili la Simba Day. Maandalizi ya Simba Day yakoje? Maandalizi ya Simba Wiki yakoje? Mr. Imani Kajula atazungumza humu ndani kwenye Shabiki Kindakindaki. Nikwambie kaa hapo hapo kwa sababu tunayo mengi ambayo tumekuandalia mimi na Kelly kwenye Kindakindaki.
Ndio.
Karibu.
Hii ni sifa sasa, yani kushoto Okwi, kulia Kichuya, katikati sasa King Mavugo, kule John Bocco, halafu mfungaji bora wa ligi ya Ghana Nicholas Gyan katikati sasa Simaliziko sasa. Hivi wewe unaanzaje kukaa nyumbani? Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, uwanja wa Taifa, burudani kibao. Pakua Simba app na tega sikio ujue nani anakuja kula 5 bila. Huu mwaka wetu kisimba zaidi.
Naam, tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki, ikiwa zimesalia siku takriban 9 kufikia kilele cha siku hii adhimu kabisa ya Simba Day. Lakini kabla ya Simba Day tunakuwa na Simba Week. Bwana Khalid, umejiandaje na Simba Week?
Unapozungumzia Simba Week kuna vitu fulani ambavyo vinavijenga kichwani mwangu, sababu Simba Week ni wiki ambayo Simba inafanya matukio fulani ya kijamii ambayo sijawahi kuona kwenye klabu yote hapa nchini Tanzania. Kikweli nitoe pongezi hili kwanza kwa uongozi wa Simba na waandaji mzima wa Simba Day na Simba Week ujumla. Kikweli Simba Week ni wiki ambayo Simba, wachezaji, uongozi, mashabiki, wanachama wote kwa pamoja tunaungana kufanya shughuli zile za kijamii.
Ndio.
Nikikumbuka mwaka jana tulifanya kitu kikubwa sana, tulichangia damu katika kila maeneo nchini Tanzania, lakini vile vile tukiwa na mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Azzan Zungu, tuliweza kufanya usafi wa barabara kubwa hapa mjini Dar es Salaam, barabara ya Kariakoo. Ni moja kati ya vitu ambavyo sitaweza kuvisahau. Lakini kuelekea Simba Day ya msimu huu tumeweza pia kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya EAG Group Mr. Imani Kajula akizungumzia maandalizi ya Simba Week, Simba ambayo tunakwenda wiki ambayo tunakwenda kuianza msimu, tunaanza kuanza Jumanne tarehe 1 tunakwenda kuizindua rasmi Simba Week ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 8.
Jumanne 8 mwezi wa
Tumtazame Mr. Imani Kajula akizungumza maandalizi ya Simba Week kwenye Simba Day ya msimu huu.
Simba Day.
Simba Week ni jambo jingine ambalo tulianzisha mwaka jana, na hili ni jambo endelevu na mwaka huu pia litaendelea, na kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Moja kati ya mambo ambayo yatafanyika kwenye Simba Week ni utoaji misaada kwenye vituo vya watoto yatima. Simba ni chapa au ni klabu ambayo inajali sana jamii inayoizunguka, na tunaamini kabisa hili ni jambo la heri kufanyika. Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo tumelichagua mwaka huu kuweza kupata msukumo wa klabu ya Simba. Lakini jambo jingine ambalo la msingi sana ambalo litafanyika ni kuhakikisha kwamba Simba inasaidia watoto kufanyia operation ya moyo kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete Heart Institute pale Muhimbili, na hili linategemea lifanyike wakati wa Simba Week. Lakini pia viongozi na wanachama wa Simba watatembelea hospitali ile ambayo inafanya kazi kubwa sana katika Afrika. Tanzania imepiga hatua kubwa sana kwenye eneo hili. Kwa hiyo Simba inaona kabisa kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada kwa ajili ya kuweza kufanyia operation hii. Kwa hiyo sisi tunalenga zaidi watoto, kwa tunategemea kwamba kuwa na mchakato wa kupata mtoto ambaye atasaidiwa na Simba kwa ajili ya kufanyia operation. Kauli mbiu ya Simba Day mwaka huu ni kisimba zaidi, Na tumechagua kauli mbiu hii ili kuendana na mfumo au style ya Simba, ambao Simba mara zote inapiga hatua moja kwenda mbele. Kwa tunaamini kabisa Simba inazidi kujiongeza kwenye maeneo mengi, na mwaka huu Simba Day yenyewe itakuwa na vitu vingine vingi zaidi kuliko ilivyokuwa miaka iliyopita. Kwa tunaamini kisimba zaidi inapelekea sio tu klabu yenyewe, lakini pia mashabiki wake wanatakiwa wajiongeze kwenye maeneo mengi sana. Wanatakiwa wanunue jezi za timu, wanatakiwa wasapoti timu yao, wanatakiwa waende mpirani, wanatakiwa wachangie klabu yao, wanatakiwa wajue kwamba wao ndio Simba. Kwa hiyo kisimba zaidi ni kauli mbiu inayolenga muongezeko wa mambo kadha wa kadha.
Bila shaka tumemtazama na kumsikiliza Mr. Imani Kajula akituelezea juu ya maandalizi ya Simba Day. Kwa maandalizi haya Simba Day naona itabamba sana eh?
Maandalizi haya aliyozungumza Mr. Kajula, naona kwamba kuna tofauti mkubwa sana ukilinganisha na Simba Day iliyopita ama Simba Wiki iliyopita, na kwa haya madini ambayo yameandaliwa kwa ajili ya Simba Wiki, sipati picha kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo pia vimenivutia ni ile kusema kwamba hata wale washabiki ambao wako mkoani sasa hivi wanapata nafasi ya kushiriki Simba Day, I mean Simba Week kwenye Simba Jamii kule kule ambako wapo. Sasa hivi hii ni changamoto pia kutoka kwa viongozi wa matawi mikoani kuhakikisha kwamba na wao wanaandaa basi ni sehemu gani ama ni kwa namna gani wanaweza kushiriki kwenye Simba Jamii nao kama matawi, lakini pia kama labda pengine uongozi wa mkoa, wilaya wa kilabu chetu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hii ni changamoto kubwa sana ama pia ni fursa kubwa sana iona kwa viongozi wa michezo ama viongozi wa Simba kwenye matawi mikoani huko.
Naam, na leo kwenye Shabiki Kindakindaki tutakuwa na msemaji na mwanahabari wa Simba Haji Manara.
Manara nimependa Manara na kauli yake anakuambia mpira ni viwanda. Yaani mpira ni kiwanda. Manara tunaye pia kwa Shabiki Kindakindaki akisema mpira ni kiwanda. Kwa hiyo kwenye Shabiki Kindakindaki Manara pia amechukua nafasi ya kuzungumza ni namna gani basi soka letu la Tanzania tunaweza tukaitumia vizuri na kuweza kuleta matunda likaenda kimataifa zaidi, akitafsiri kwamba mpira ni viwanda. Na kauli hii ametoa Manara kwa sababu Tanzania sasa hivi ama rais wetu anakwambia tupo kwenye Tanzania au tutengeneze Tanzania ya viwanda.
Ndio.
Tutazame Haji Manara akizungumza huko kwenye Kindakindaki namna gani anasema mpira ni viwanda.
Mpira ni zaidi ya mchezo wowote nchi. Football ni kiwanda kamili, kiwanda kikubwa kinachoweza kuzalisha ajira nyingi, kinachoweza kupatia nchi pesa nyingi, lakini kinachoweza kusaidia kutangaza nchi. Ndio maana nikarudia, serikali ingie. TFF kwa sasa namna tulivyo, mahitaji ya mpira duniani yalivyo, na nchi zetu hizi za kimaskini za Kiafrika zilivyo na uchumi wake mdogo, bila support ya serikali we can't. Niliwahi kuandika mahali, Rais Magufuli na serikali yake wana mkakati wa kuifanya nchi kuwa viwanda. Basi moja ya kiwanda kikubwa kabisa kabisa, pengine kuliko viwanda vyote wanavyovijenga hivi sasa, ambao vinaweza vika create ajira nyingi kwa vijana wengi wasio na kazi, basi ni kiwanda cha football. Kiwanda cha football. Kiwanda hiki ni mobile industry ambayo inaweza ikatengeneza fursa nyingi. Mathalan, TFF wanatakiwa waje na mpango wao namna ya kuboresha au kukiunda hiki kiwanda sasa. Maana mimi nakiona kama hakipo. Serikali iwekeze kutoka chini kule, iseme sisi tunawekeza kwenye football. Kama rais ameingia mahali nchi nzima mnatumia mashine za EFD, TRA makusanyo yameongezeka, ofisini kuna nidhamu ya kazi kwenye taasisi za umma, nidhamu ipo, mambo yanakwenda. Na kuhakikishia rais akiingia hapa kwenye mpira akasema mimi nataka niingie kwenye mpira, akaja kutuundia hiki kiwanda, ataacha legacy ambayo hajaacha rais yoyote. Na kisiasa, Itamsaidia sana kwenye uchaguzi wa 2020, kwa sababu hakuna kitu kinachopendwa nchi kama mpira.
Haji Sunday Manara, msemaji na afisa habari mkubwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kipindi anahukumu kidogo alifungiwa, tulikuwa tukimisi sana hivi vitu, lakini sasa hivi wana Simba tunafurahia uwepo wake, lakini pia tunafurahia madini kama haya ambayo tunayapata, lakini pia naamini amsha amsha za Simba Day kwa Manara, sipati picha zitakuwa namna gani.
Sana sana.
Alikuwa ni Manara akizungumza huyo, na Shabiki Kindakindaki bado sasa hivi inaendelea. Tuambie kuna kipi kinachoendelea?
Kindakindaki bwana ilipitapita mtaani maeneo ya Simba pale na kuhoji Ubungo na kuhoji baadhi ya mashabiki kindakindaki wakiongelea kiu yao, nini wanataka wafanye siku ya Simba Day na kipi baadhi ya matawi yalijiexpress nini yatafanya kwenye Simba Week.
Maeneo ya Ubungo. Naam. Ya, tulipia tuwapa nafasi pia ya kuwapa changamoto ama tuwapa nafasi pia kujielezea wao kama mashabiki, wao kama viongozi wa matawi huko ambako wana matawi yao, wao kuelekea Simba Jamii wangependa kufanya nini? Wangependa labda pengine msimu huu Simba Jamii ifanye kitu gani? Tuwatazame na kuwasikiliza kutoka maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam.
Ya, mimi niseme umuhimu wa sisi kufanya kitu katika Simba Wiki ni kwa ajili ya jamii zetu. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba tu, sio wekundu wa Terminal tu, kwa sababu tumepanga kwenda kuwatembelea watoto yatima. Ningependa hata matawi mengine ya Simba watafute kitu ambacho kitakwenda kutuonyesha sisi Simba tunafanya nini katika jamii ndani ya Simba Wiki. Najua watu wamejipanga, Simba yenyewe imejipanga, lakini ninawaasa wafanye kitu ambacho kitajulikana kwamba Simba wanafanya nini ndani ya Simba Wiki.
Sisi wanachama wa Simba pamoja na waliokuwa nje ya Simba pia tuungane kwa pamoja, yani kuhamasisha ili tushiriki kwa pamoja katika Simba Jamii, kwenda kutembelea vituo vya watoto, alikadhalika kwenda kuangalia wagonjwa hospitali.
Ni jambo la muhimu, watu wengi wajitokeze kusupport kwa sababu ni chao. Sasa kitu kikiwa chenu, naona kukisupport ni jambo la muhimu. Hamna mtu wa nje au mtu baki akasupport. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili kuisupport na kuona wachezaji wao, kujua timu yao iko vipi.
Kwa hiyo sisi wekundu wa Terminal tulivyojipanga, kama alivyosema katibu, narudia, tutashiriki katika shughuli zote za kijamii kuhusu Simba Day mpaka Simba Wiki yote, tutakuwa pamoja bega kwa bega.
Yaani mimi kusema hivi, yaani waje waone Simba kunoga penyewe hapa, yaani watakuja kunsanga mtu kama Mavugo kuwatumbukiza watu magoli, yaani itakuwa sida. Yaani penyewe hapa kunoga Simba, waje waone mzigo.
Kinyumbani bwana Khalid, wewe kikwenu Simba Day ungesemaje?
Na nyumbani, naam. Kikwetu nakuja hivi. Nagamba vino, karibuni sana mwe Simba Day, msokuswesa. Unajua kibao hicho. Shabiki na mdau atakuwa amenielewa hicho ni kilugha cha wapi. Bwana shabiki na kitaki hadi kufikia hapa bwana, haina la ziada. Asante sana kwa wale ambao mmekutazama mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Shukrani kwa watu zaidi ya 87,000 ambao tayari wana application ya Simba kwenye simu zao. Asante sana kwa wale pia wamesubscribe kwenye account yetu ya YouTube kama Simba SC Tanzania. Nikwambie kaa karibu na Simba app ili kuweza kupata taarifa zote za Simba Day, Simba Week na taarifa zote ambazo zinaendelea kuhusiana na kikosi chetu cha Simba, lakini pia kutoka kwenye kurugenzi zetu za uongozi wa Simba Sports Club. Mimi ni Khalid Mhina.
Mimi ni Karen Fulgens, kwa heri.
Hii ni sifa sasa, yani kushoto Okwi, kulia Kichuya, katikati sasa King Mavugo, kule John Bocco, halafu mfungaji bora wa ligi ya Ghana Nicholas Gyan katikati sasa Simaliziko sasa. Hivi wewe unaanzaje kukaa nyumbani? Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, uwanja wa Taifa, burudani kibao. Pakua Simba app na tega sikio ujue nani anakuja kula 5 bila. Huu mwaka wetu kisimba zaidi.